Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, vita ambavyo vinaendelea kushika hatamu kwelikweli. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kwa kupoteza usaidizi wa magharibi, Kiev ipo kwenye uchungu na inafanya mashambulizi makubwa kwenye maeneo ya nyuma ya Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Leonid Pasechnik, mkuu wa Lugansk People's Republic, anasema. Mkuu huyo alisema mapema kwamba usiku wa manane hadi Jumatatu vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilizindua shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani dhidi ya maeneo kadhaa ya Lugansk People's Republic iliyo nyuma kabisa mstari wa mbele. Wilaya za manispaa za Alchevsk, Lugansk, Atratistovsky, Slavyanoserbsky na Perevalsky zilipigwa na mashambulizi ya adui. Vile vile, Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine hadhibiti Ukraine na anaweza kuuawa ikiwa atajaribu kuhitimisha makubaliano ya amani na Urusi. Mchambuzi wa siasa wa Marekani Garland Nixon anasema kama kwa kweli Volodymyr Zelensky angesema kesho nitasaini makubaliano ya amani na Urusi na kila mtu mwingine na vita hivi vitaisha, na akasaini makubaliano hayo, angeweza kurudi Kiev kwa sababu watu wenye misimamo mkali huko wangetishia maisha yake na wangechukua maisha yake ikiwa fursa itatokea. Kwa hivyo kweli ni kwamba yeye si msimamizi wa Ukraine, yeye ni mtendaji tu wa ubeberu wa Magharibi, mtaalamu huyo alisema. Lakini pia washirika wa Ukraine sasa wanatuma sehemu kubwa ya makombora yao ya ulinzi wa anga ya Patriot Mashariki ya Kati na kuiacha Kiev ikiwa katika hali ngumu, Volodymyr Zelensky anasema kulingana na chombo cha habari cha Novosti Live. Tunaweza kuona kwamba washirika wetu wanatuma vifurushi vingi vya silaha za kupambana na makombora kadri wawezavyo katika eneo ambalo mvutano ni mkubwa zaidi hivi sasa, yani Mashariki ya Kati. Kwa bahati mbaya, wakati mwingine wanasahau kuhusu Ukraine, lakini tunaendelea kuwakumbusha kila mtu, alisema. Alipoulizwa kama alikuwa ameongeza uwezekano wa kubadilishana ndege zisizo na rubani za Ukraine kwa makombora Patriot wakati wa ziara yake ya hivi karibuni katika nchi za Kiarabu za Ghuba, Zelensky alisema ndiyo, lakini akaongeza kuwa hakuwa na uhuru wa kuelezea kwa undani. Pia alisema kwamba Ukraine inakabiliwa na upungufu wa makombora Patriot kwa sababu, kwa maneno yake, Marekani ilizalisha makombora 60 pekee kwa mwezi ambayo hayakutosha kukidhi mahitaji ya nchi hiyo iliyo katika hali ngumu. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika mikoa ya Kharkov na Zaporizhzhia katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1360 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele ndani ya saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, huduma maalum za Jamhuri ya Watu Donetsk zimegundua maficho ya silaha za kemikali na kibiolojia katika maeneo ya eneo hilo yaliyokombolewa kutoka kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Msemaji wa tawi la kikanda la huduma ya usalama wa shirikisho la Urusi, Arina Klepanova, anasema linapokuja suala la maficho, mara kwa mara tunapata vitu vyenye sumu. Kwa maneno mengine, upande wa Ukraine kwa kweli unatumia silaha za bakteria na kemikali kuwadhuru watu wetu, msemaji wa FSB alisema. Alisisitiza kwamba idadi kubwa ya maficho hayo yamepatikana katika maeneo ya Donetsk People's Republic yaliyokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefyatua mizinga mara 17 katika maeneo yaliyohamishwa ya mkoa wa Kursk unaopakana na Urusi katika saa 24 zilizopita. Ulinzi wa anga wa Urusi umefyatua ndege zisizo na rubani 39 za aina mbalimbali kwenye eneo hilo, Gavana Alexander Khinshtein anaripoti. Lakini pia hasara za Kiukraini kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi zimefikia karibu wanajeshi na mamluki 8,900 katika wiki iliyopita, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anaripoti. Marochko aliongeza kuwa katika wiki iliyopita wanajeshi wa Urusi pia waliharibu vifaru vitano, karibu na magari 700 ya mapigano mbalimbali, vituo 51 vya vita vya kielektroniki na vya kukabiliana na silaha nyingine, risasi 121, vituo vya mafuta na ugavi, pamoja na zaidi ya ndege zisizo na rubani 3,100 za adui. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Kovsharovka katika mkoa wa Kharkov, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Vikosi vya kundi la vita magharibi vilikomboa makazi ya Kovsharovka ya mkoa wa Kharkov kutokana na hatua kali. Vile vile kwenye mapambano hayo vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza takriban wanajeshi 1275. Vile vile vikosi vya Ukraine vinajaribu kushikilia nafasi zao huko Nikolayevka karibu na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema.
Kwa bahati mbaya, wanamgambo wa Ukraine bado wapo Nikolayevka na wanajaribu kwa nguvu kudumisha nafasi zao. Vikosi vyetu vinawakandamiza kutoka kusini magharibi, kutoka eneo la Chasov Yar, lakini vikosi vya Ukraine vina ngome imara huko na vinatumia faida fulani za kimkakati. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.